Na katika mkusanyiko wa taarifa zetu, mwathiriwa wa mateso huko Jordan atembelewa na wahisani, huku vijana wabunifu katika kanda ya Afrika Mashariki wakishindana katika masuala ya kilimo cha biashara. Mark Namaswa anaarifu.
Mary Kibwana, mwanadada aliyeumizwa kwenye ajali ya moto nchini Jordan, anaendelea kupata nafuu. Mary aliokolewa kutoka taifa hilo la Uarabuni alitembelewa hospitali kuu ya Kenyatta na ujumbe kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na mimi nawaambia kina dada wenzangu, hata wale ambao waenda kutafuta kazi kule, afadhali uangalie, uende kwa embassy uulizie, je, hawa watu kweli ni sawa?
Kwingineko, kaunti ya Nyamira imezindua ujenzi wa eneo la kujifungua kina mama na upasuaji kwenye hospitali kubwa zaidi eneo hilo.
We never used to have a CT scan all around here. Watu walikuwa wanaenda mpaka Kisumu, watu wanaenda mpaka Eldoret. These days we have our CT scan here. We never used to have a dialysis machine. Our dialysis machine is now on the way and it will be used here.
Tukihitimishia masuala ya teknolojia, vijana kutoka mataifa ya Afrika Mashariki walikongamana kwenye maonyesho ya ubunifu na biashara ya kilimo ya Agribiz for Africa.
The whole point is to try and excite young people to widen their ambitions, their horizons, so that they don't just focus on their local markets, but look at the possibility of how they can exploit East Africa community market.
Mashindano hayo yanalenga kuinua vipawa na yalijumuisha vijana 400 kutoka mataifa 22 barani Afrika. Mark Namaswa, KTN Leo.